Ndege hiyo.
Kibu Denis ni mkubwa. Leo ameenda Afrika Kusini bila ruhusa.
Elia Mpanzu mwalimu.
Hana tofauti na Joshua.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mwalimu, upo vizuri ndugu yangu?
Niko salama ndugu yangu Sanga TV.
Mambo anaenda kaka.
Karibu sana nyumbani.
Sawa, kubwa zaidi nimekutafuta ndugu yangu, tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo anaendelea kuchukua nafasi. Tumeona wananchi Young Africans mmecheza, lakini hivi sasa ni kama mambo yanaendelea kuwa mazuri sana. Ile gusa achia twende kwao, mwalimu Said Ramovic ameendelea kufanya vizuri sana, lakini Prince Dube ameendelea kuwafunga midomo wachambuzi. Wachambuzi walikuwa wanamzungumzia mabaya sana kuhusiana na upande wake yeye, lakini hivi sasa anaendelea kufanya vizuri. Wekundu wa Msimbazi Simba, mwalimu Yanga ameshuka dimbani, lakini stori kubwa imekuwa ya Elie Nabii Mpanzu. Bwana mwalimu, miongoni mwa komenti nyingi za wachambuzi wanasema kwamba Mpanzu amekuja kutibu matatizo yote ya wekundu wa Msimbazi Simba. Alichokifanya watu wengi sana wamekipenda. Kwako mwalimu, ulimzungumzia kuhusu mambo mengi sana kuhusiana na Nabii Elia Mpanzu.
Kwanza tuweke kuna vitu vinne umezungumza. Umezungumza Ramovic, umezungumza Prince Dube, umezungumza haitwi nabii, ni kumkashifu Mwenyezi Mungu tu. Nabii wa mwisho anajulikana katika dunia. Wapuuzi wachache ambao wanamuita nabii ni wajinga kama wajinga wengine tu. Anaitwa Elia Mpanzu. Alafu ya mwisho kazungumza Ramovic. Sasa tunaanza na issue Prince Dube.
Tuanzie na Dube mwalimu.
Tuanze na Dube kwanza. Nilikwambia kitu kimoja, na hii inatakiwa iwe mjadala wa kitaifa. Prince Dube ndo striker pekee, ndio striker pekee duniani ambaye amefunga mashindano yote ambayo ameshiriki. Ameshiriki Toyota Cup, kaisaidia Yanga kupata ubingwa. Prince Dube anafunga goli, anatoa assist. Kaja kwenye ngao ya jamii, anatoa assist mechi ya Simba, anampa Max Nzengeli, anafunga goli na yeye anakosa goli na gongesha mwamba. Shindano ambalo imeenda kwenye CAF Champions League, amefunga bao 4. Si unanielewa? Hatua za awali amefunga bao 3 na assist 4. Sasa hivi katika group stage amefunga bao 1, ana magoli haya. Kaja kwenye ligi kuu Tanzania bara amefunga magoli 4. Nitafutie striker yoyote katika ardhi ya Tanzania, katika mashindano yote ambayo ameshiriki amefunga hayo mashindano. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake hakuna. Kama wewe ulizungumza kuhusu Ateba, Ateba na goli 1 kwenye kombe la shirikisho. Dube ana goli 4 na assist 4. Ukifunga kwenye CAF Champions League goli lako moja thamani maana yake ni magoli 100 kwenye kombe la shirikisho.
Ukifunga goli moja
Ukifunga goli moja kwenye CAF Champions League thamani yake ni magoli 100 kwenye kombe la shirikisho.
unamaanisha nini mwalimu?
Na maanisha goli moja la Prince Dube ni sawa na magoli 100. Kama amefunga magoli 4 thamani yake ni magoli 400. Huyu ambao unasema Ateba kafunga goli hili.
Goli moja.
Dube unasema ambao sasa striker kafunga goli hizi. CAF Champions League na shirikisho ipi kombe kubwa?
Kombe kubwa ni klabu bingwa mwalimu.
Achana hivyo. Lakini Dube ndio striker pekee duniani hana goli la penalty. Ateba kuna magoli 5, 3 ya penalty.
Penalty pia ni mojawapo ya mchezo mwalimu.
Sikiliza mdogo wangu. Penalty unaweza kusema mojawapo ya mchezo ni penalty gani unaifunga? Kama penalty ni sehemu ya mchezo, Simba basi angebakisha Saido. Msimu uliopita Saido ana goli 18 za penalty kama umemsajili kwa ajili ya penalty. Hajasajiliwa kwa ajili ya kuokota penalty za mchongo za marefari. Amesajiliwa aoneshe kiwango chake jinsi gani ya kufunga. Dube anatia goli, anatia hatiki. Yeye anafunga goli 2, moja penalty, moja la offside. Nani striker bora?
Lakini wanasema Dube hadi
Haujajibu swali. Huyu Dube anapiga hatiki bila penalty. Huyu anafunga magoli mawili, moja penalty, moja offside. Nani striker bora kwa akili za kawaida?
tutawaachia watatujibu wenyewe watazamaji wenyewe.
Waacha watatujibu. Sasa tumekuja kwa Ramovic.
Tulifanya interview.
Ngoja kabla hatujafika kwa Ramovic mwalimu, tutafika huko kwa Ramovic. Lakini wanasema Dube yale magoli sio yake, ni ya mchungaji, yaani ya umbewe. Kulikuwa na klipu nyingi zinatembea kuhusiana na Dube mwalimu, kwamba bila mchungaji Dube asingefunga.
Kwanza, jambo la kwanza, Dube ni Mkristo kama Wakristo wengine kama wewe na mimi, ambao katika majumuiko yetu ni kanisani, kwenda kanisani. Ni sawa sana leo Muislamu sehemu yake ya kupata ibada ni wapi? Msikitini. Usishangae mtu akienda kanisani au msikitini kwa sababu ndo nyumba yake ya ibada. Kama Dube ameenda kanisani, maana yake ameenda kuna nyumba ya ibada. Ateba naye ameenda kuna nyumba ya ibada. Huyu mchungaji anamwombea, lakini Ateba anapakwa mafuta. Si unanielewa? Kwa wote wameenda wapi? Kuna nyumba ya ibada. Hiyo nyumba ya ibada tuachane kwa sababu kila mtu ni haki yake kwenda katika nyumba ya ibada. Hilo la msingi. Kwa Dube ukisema nafunga kwa ajili ya magoli ya mchungaji, maana yake unaambia sisi Wakristo tusiende kanisani kwa sababu kanisani kiongozi wetu ni nani? Ni mchungaji. Lakini mafanikio yote ambayo unayoona eza kanisani katika maisha kawaida, anayetoa ni Mungu muumba. Mungu leo ukifanikiwa usiseme yule amekusababisha. Hiyo inawezekana ikawa ni njia tu, lakini anachokifanya chochote ni maana yake nani? Ni Mungu muumba dunia na ardhi. Yeye ndo anafanya kila kitu katika hii dunia. Inaweza tu ikapitisha riziki yako kwa Sanga TV au kwangu mimi, lakini ni Mungu tu ameamua kupitisha hiyo njia. Inawezekana Dube tu imepitisha kwa mchungaji, lakini aliyetenda mambo yote ni Mungu muumba dunia na ardhi. Kwa wote wameenda, lakini mwenzake ana goli ngapi? Mechi 3 mfululizo ana bao 5. Yeye mechi 2 mfululizo ana bao 2.
Unachokiongea mwalimu, Ateba ni bora Dube ni bora kuliko Ateba?
Mdogo wangu, Dube ni steka bora kuliko masteka wote katika hizi za Tanzania.
Dube.
Ndio nimekupa hapa mfano. Mashindano yote ambayo Dube ameshiriki, yote Dube amefunga magoli. Na afungi magoli ya penalty kama wenzake. Ndani ya dakika 90 anafunga na kutengeneza nafasi. Huyo ndo Prince Dube. National team ya Zimbabwe anafunga goli. Ateba hata afikiriwi kuitwa Kamerun. Hafikiriwi. Lakini Dube anaenda na Kamerun atia goli. Yeye Ateba afikiriwi. Ateba afikiri kama atacheza kabingwa barani Afrika. Lakini Dube anacheza kabingwa barani Afrika. Hanafunga goli. Ni level kati ya Prince Dube na Ateba. Prince Dube ni next level. Ateba ni baba level. Ndio hivyo.
Ateba?
Baba Levo. Prince Dube ni next level, Ateba ni baba level. Ni mtu wa juu na huyu ni wa chini. Ateba anachekesha tu. Hawezi kusema ni masteka hatari katika hizo Tanzania. Ni labda lazima mtaje Prince Dube mwana mfalme. Anakuua hapa na kucheka.
Silence killer.
Silence killer.
Sawa, twende kwa Ramovic mwalimu Yanga. Kumekuwa na ile gusa achia twende kwa hivi sasa inakuwa inafanya vizuri sana. Mashinda mabao 4-0, mabao hivi sasa yanazidi kuongezeka. Pengine anachokifanya Ramovic hivi sasa mashabiki wa Young Africans ni kama ndio kitu ambacho mlikuwa mnakihitaji kukiona.
Tulikaa hapa kama unakumbuka. Tulikaa hapa. Unakumbuka?
Of course nakumbuka vizuri.
Alivyokuja tu nikwambia Sead Ramovic ametabiriwa kuna kitabu cha Bob Paisley. Au shasahau?
Of course nakumbuka vizuri sana. Wewe ukirudia kama mtu ambaye hajipata hii
Sikiliza. Nimwambie hivi, hakuna kocha bora duniani ambaye ametokea kama kocha wa Liverpool anaitwa Bob Paisley. Ameongoza Liverpool mwaka 1873. 1873 mpaka mwaka 1994, 93, 94 anaondoka kupa Liverpool. Anasaidia Liverpool kuchukua vikombe 26. Vikombe vingapi?
26.
Ndani ya miaka 9, yani kuchukua mwaka 1973 mpaka mwaka 1982, 83 anaondoka. Miaka 9 alichukua vikombe 20. Ndio kocha bora na akaandika kitabu inaitwa The Real Bob Paisley. Akamtabiri Ramovic kuna ukurasa 13. Atakuja mashine kama mimi ambaye atakuja kuidumia dunia. Ramovic kusoma kile kitabu ukurasa 13 ametabiriwa.
Ramovic alifanyaje mwalimu?
Ametabiriwa na kocha The Real Bob Paisley. Kocha wa Liverpool ni kocha bora wa muda wote ambaye ameshawahi kutokea katika ligi kuu ya Uingereza. Hakuna kocha ambaye ametokea katika Uingereza kama The Bob Paisley ambaye ni kocha wa Liverpool. Amekaa miaka 9, ametengeneza Liverpool, amechukua vikombe 20.
Ambaye Ferguson amekaa karibia miaka 26, amechukua vikombe 36. Ndani ya miaka 9 Ferguson hakuwezi kuchukua vikombe 9, vikombe 20, lakini ndani ya miaka 9 vikombe vingapi? 20. Alitabiriwa. Tulikaa hapa nilikwambia huyu atakuja kuwasaga German Machine. Huyu kama ameweza kumpiga Orlando, Kaizer Chiefs, Mamelodi akiwa na timu ndogo kama Tex Galaxy. Je, akija kuna timu kama ya Yanga ambayo ina uwekezaji mkubwa, ina wachezaji wakubwa, ina mashabiki wakubwa, timu ina exposure na experience ambayo ameshiriki mashindano makubwa kuliko timu yoyote. Hakipata rasilimali hizo, hizi timu nyingine ndogo ndogo watapata visago. Hiyo umeshuhudia kwa macho yako. Ameanza Mashujaa, kapigwa ngapi? Kapigwa 3 na Prince Dube. Akaja ndugu zako Prison, kapigwa ngapi? Rudia sasa uone tofauti ya Fadlu na Sead Ramovic. Fadlu amekutana na Mashujaa, ameshinda goli dakika 100.
Fadlu amekutana na Mashujaa.
Na Mashujaa dakika 100, Mkwando anapewa goli la kichwa na Mdoe. Au ushasahau? Fadlu anakutana na Prison, Mbisi anavunjwa vidole ndo anapata goli. Fondisha Malone na mkanyaga. Au ushasahau? Ni tofauti. Angalia Yanga kukutana na Mashujaa, angalia Yanga kukutana na Tanzania Prison, angalia Simba kukutana na Mashujaa, angalia Simba kukutana na nani? Na Tanzania Prison. Kuwa unajifunza kuwa Ramovic maana yake inaita ni syllabus ya mpira wa nchi hii. Makocha wote wakina Fadlu si wakina nani. Ili waweze kupata mbinu na kujifunza, mwangalie nani? Mwangalie Ramovic anapofundisha, kwa sababu amefundisha kwa vitendo, afundishi kwa theory, amefundisha kwa practical. Leo Prison anapigwa, dunia nzima inaona, kila mtu anafurahia. Lakini Prison kutana na Simba, Tanzania nzima yote imelalamika. Simba amependelewa. Simba amekutana na Mashujaa, Watanzania wote wanalalamika, kwa nini Mashujaa anaonewa mpaka Simba apata dakika 101? Lakini Ramovic imekuwaje? Ndio inaitwa gusa achia, twende kwao. Nimekaa jana na Ramovic.
Muongea naye?
Sikukuona mdogo wangu.
Of course, sahihi.
Sikukuona. Ameniambia pale ni 10% tu ya kikosi chake cha ubora.
Yaani kinachofanywa hivi sasa na wachezaji wa Young Africans ni
Ni 10% tu ya kikosi chake cha ubora.
bado 90%.
Bado 90%. Na bahati nzuri nao ni muda mwafaka. Ile zikao kutusaidia. Ramovic ameomba mechi ya kufunga mwaka na Simba.
Mwalimu Ramovic amefanyaje?
Hili kutesti mitambo. Ameomba mechi ya kufunga mwaka. Inahitajika viongozi wa makoro waje mbele watuambie barua yetu watajibu lini. Hili Watanzania wapate furaha, ili Watanzania wajue kati ya Ramovic na Fadlu nani kocha bora. Hii kupata thibitisho hilo, tumeandika barua kufunga mwaka, tunahitaji mechi yao ya kirafiki. Sasa ni mwandishi mkubwa. Mwandishi mkubwa. Inawezekana barua wasikubaliana mechi ya kirafiki. Lakini wewe unaweza ukaambia bodi ya ligi na viongozi wa Simba, kabla tujamaliza mwaka, mechi yetu ya mwezi wa pili tukutane nao. Hii tufunge mwaka
Yaani kwamba mechi ya raundi ya pili na Simba mnaitaka mapema?
tarehe 31, kabla tujafunga mwaka tukutane. Kama option ziko mbili, wakubali mechi ya kirafiki au wakubali tuhamishe mechi ya ligi kuu Tanzania bara ya mwezi wa pili ije tarehe 31.
Muicheze mapema hii mwalimu?
Gusa achia twende kwao. Msiba wanapata.
Wachambuzi washaanza na kusema kwamba Simba hii ya Mpanzu mwalimu ikikutana na Young Africans Derby, Yanga atafanywa kitu kibaya mwalimu, kwa sababu Simba ukiangalia mechi yao dhidi ya Kagera Sugar ni Simba ambayo amefunga mabao mengi sana na ule mpira ambao watu sasa Simba ya Fadlu ni Simba ambayo watu wameweka kama ni tishio sana mwalimu.
Wanasemaje?
Kwa nini unaitaka dabi mapema kiasi?
Kwanza narudia tena niko hapa. Elia Mpanzu mchezaji ambaye ipo kwa mkopo kwa Simba mwaka mmoja.
Elia Mpanzu yupo?
Elia Mpanzu mchezaji ambaye ipo kwa Simba kwa mwaka mmoja. Kwanza hana tofauti na Joshua Mutale.
Elia Mpanzu mwalimu?
Hana tofauti na Joshua. Elia Mpanzu alicheza juzi na Kagera dakika 57. Uongo kweli?
Sahihi.
Alikuwa na assist.
Ana assist.
Alikuwa na goli.
Ana goli.
Ladack Chasambi amecheza dakika 33. Ana assist hizi? Na kuuliza swali jepesi. Mchezaji acheza dakika 33 mwenye assist 3 na mchezaji amecheza dakika 57. Ni nani mwenye mchango mkubwa zaidi? Kati ya Mpanzu na Chasambi.
Kocha Chasambi alikuwa na msaada mkubwa sana kwenye mechi hiyo.
Tunakubaliana sisi wote kuwa Ladack Chasambi ni bora kuliko nani?
Shida sio hiyo mwalimu.
Haujajibu swali.
Kacheza dakika 57. Dakika ngapi? 57. Hana assist, hana goli. Huyu Ladack Chasambi kaingia, kacheza dakika 33, ana assist 3. Unanielewa?
Sahihi.
Nimekuuliza swali jepesi. Huyu acheza dakika 33 ambaye nafasi ni moja, wote mawinga. Ametoa mchango wa magoli 3. Na huyu ambaye hajatoa mchango wa goli hata moja, nani bora?
Watatujibu mwalimu.
Watatujibu, watazama. Hoja yangu inakuja tena. Tulikaa pale, nimekwambia waandishi na wachambuzi walimuimba Mavambo, uongo kweli?
Debra, sahihi.
Uongo kweli?
Sahihi.
Mavambo ukiacha mechi ya juzi na Kagera, amekaa mechi 7 bila kuanza, uongo kweli?
Sahihi.
Tunakubaliana kuwa maana yake, tunakubaliana wote kuwa maana yake Mavambo kiwango chake ni kidogo, ndio maana ya kuwa waanzi. Uongo kweli?
Hiyo ni kazi ya kiufundi.
Kazi waachie wafundi, ndio maana nimekuambia, narudia tena.
Ya kiufundi.
Ninaelewa hizi kelele zao. Kama waliweza kumsifia Mavambo ni kiungo bora, Fadu yeye anasema huyu sio kiungo bora, kiungo kwangu bora ni nani? Ni Ngoma anacheza namba 6. Kiungo kwangu bora ni nani? Ni Kagoma anacheza namba 6. Yeye anakaa mao ndefu. Na wachambuzi na waandishi mkasema Mavambo ni nani? Ni Leo ukisikia kelele za Mpanzu ambao unasema amecheza dakika 57 ni bora kuliko acheze dakika 33 mwenye asisti, tunakubaliana kuwa maana yake nini?
bora.
Hawa watu wa bahasha hawataki kusema ukweli. Mpanzu ana tofauti na Mutale, Mpanzu ana tofauti na mawinga wengine wadogo wadogo.
Kama wakina nani?
She, hao wakina nani, wakina Kibu Denis hawa? Ndio type akina Mpanzu. Nyie acheni kuwasifia vitu ambavyo haviko. Msio watawala wa fikra za kikoloni. Mkiona wageni mnawatukuza kuliko wenyeji. Yaani leo Ladack Chasambi ni bora zaidi mara 100 kuliko Mpanzu kwa namba zake.
Ladack ni bora kuliko
Ladack Chasambi ni bora mara 100 kuliko Elia Mpanzu ambaye ipo kwa mkopo kwa namba zake. Kama kuna kidume anaibisha aje mbele.
Kwa hiyo mwalimu, wa Tanzania wanawakuza sana wageni.
So Tanzania, wachambuzi na waandishi mnatengeneza tatizo kubwa katika nchi hii. Mpanzu ni tapeli mpya mjini.
Mpanzu
Ni tapeli mpya mjini.
Kwa nini mwalimu?
Ana tofauti na Mutale.
Viwango vimelizisha, lakini watu wanasema kazi mapema.
Hamna kiwango kulizisha. Angetoa assist, angefunga goli, tunasema yes, pale kuna mali.
Mchezaji anaonekana tu namna touch zake
Kashika, kagusa mpira mara 10, mipira 9 yote nje. Mmoja tu ndo katoa pasi. Hawezi kusema
Mpanzu anatolewa, watu wa Simba wanalalamika, mwalimu, kwa nini anatoka Mpanzu?
Unajua kwa sababu gani? Ni sawa sana nchi ambayo mwenye kipofu ndio kiongozi.
Kwa unamaanisha
Yaani nchi ambayo kwa sababu Simba always Simba ni kwa ujumla wote timu yao ni mbovu.
Simba?
Timu yao ni mbovu.
Kwa nini mwalimu? Inaongoza ligi lakini wapo kileleni hivi sasa.
Mdogo wangu
Nafasi ya pili unaitaka la
Ernest bwana. Sikiza mdogo wangu. Ubovu wa timu unaangalia vitu viwili. Performance ya timu. Sawa? Performance ya timu jinsi anavyocheza. Na mwisho ni kitu ambacho amekipata. Umeelewa? Kuongoza ligi katika nchi hii, Fountain Gate waliongoza ligi. Singida Black Star aliongoza ligi. Azam aliongoza. Hauwezi ukapimwa kama timu bora kwa ajili ya kuongoza ligi. Utapimwa timu bora umechukua kitu gani? Si unanielewa? Kama kuongoza ligi maana yake Fountain Gate angekuwa bingwa. Kwa sababu ameongoza ligi karibia miezi miwili. Tunapima unachukua kitu gani? Hilo la kwanza. La pili, umesema anashinda. Simba ndio timu pekee duniani kwenye mechi 12 imepata penalti 11. Haijawahi kutokea.
Kwa mujibu wa takwimu zako ni duniani mwalimu.
Duniani kwenye mechi 12 wamepata penalti 11. Ndio timu pekee duniani katika mechi 12, mechi 10 zote marefari wameingia kuna lawama. Hawezi kusema hii ni timu bora. Hawezi kusema hii timu bora. Hawana tofauti na madalali tu. Hawana tofauti na madalali tu wa mjini. Sio timu bora. Timu bora mdogo wangu. Timu bora katika ardhi ya Tanzania ni Yanga Sports Club.
Bora mwalimu.
Ni Yanga. Sifa zake ni chache tu. Sifa ya kwanza, timu bora inapimwa kwa makombe. Sifa ya pili, timu bora haipati changamoto yoyote. Kwa mfano, Yanga tangu iumbwe mwaka 1935 haijawahi kunusurika kushuka daraja.
Simba ilitaka kushuka daraja mwalimu.
Unanielewa? Yaani Yanga tangu iumbwe haijawahi kunusurika kushuka daraja. Simba mara tano inataka kushuka daraja. Mwaka 87, 88, 89. Mara tatu mfululizo ingeshuka daraja. Hawezi kusema timu bora. Yanga ndio timu pekee aweza Tanzania yenye vikombe vingi kuliko klabu yoyote. Yanga msimu huu ndio timu pekee yenye vikombe vingi. Ina Toyota Cup, ina Ngao ya Jamii. Yanga ipo ni CAF Champions League. Hiyo Simba bora ipo ni nini? Yaani kuwa shirikisho ndio timu bora. Kushika nafasi ya tatu Ngao ya Jamii ndio timu bora. Ubora wa Simba uko wapi? Hii leo tunafunga mwaka 2024. 20 Waambie Simba wataje mafanikio yao.
24.
Watakwambia na kitu gani? Ndio kweli. Utuambie mwaka 2024 tunamaliza. Simba wataje na mafanikio gani katika nchi hii mwaka huu? Yaani kushika nafasi ya tatu Ngao ya Jamii ndio mafanikio. Kucheza shirikisho ndio mafanikio. Na Yanga ambayo imechukua vikombe vinne, kwa sababu ligi imeisha mwezi wa 5, imeanza mwezi wa 8. Tumechukua CRDB Federation, tumechukua ligi kuu, tumechukua Ngao ya Jamii, tumechukua Toyota Cup, tupo kwenye CAF Champions League na tumecheza robo finali kabingwa kwenye CAF Champions League. Simba waje mbele tuambie na mafanikio gani mwaka huu. Hiyo ni kade bora. Au wao wasaidie?
Bana sawa
Haujajibu swali, wasaidie.
bana watasaidiana wenyewe kwa mujibu wa comment. Tumeyazungumza mengi sana mwalimu hapo. Tumalizie na hili la Fadlu Davids. Miongoni mwa kitu ambacho hata wewe ulikiposti ni kwamba Fadlu Davids alipiga picha na mshabiki wa Young Africans na akaziba logo ya Young Africans na akasema miongoni mwa kitu Fadlu Davids amekosea mno ni kitendo cha kuziba logo ya Young Africans. Ni kweli mwalimu Yanga kwamba Fadlu Davids aliwakosea mashabiki wa wananchi Young Africans na kwa ujumla Young Africans kwa kupiga picha na kuiziba logo ya wananchi Young Africans?
Kwanza, jambo la kwanza, Fadlu Davids ameonyesha sifa za kocha mdogo sana duniani. Kocha mkubwa, kwa sababu Fadlu Davids alimuomba mshabiki apige naye picha. So Fadlu alimuomba mshabiki apige naye picha.
Fadlu so mshabiki
So mshabiki alimuomba Fadlu. Kaangalia ile video.
Fadlu
Fadlu amemuomba mshabiki apige naye picha. Anaenda kupiga naye picha. Fadlu anaziba nembo ya Yanga Sports Club. Yaani Fadlu hajui kama katika nchi hii timu ambayo imesaidia uhuru wa Afrika na Tanzania, Yanga Sports Club, ambayo Simba imetoka ndani ya Yanga, hiyo logo ambayo anaiziba. Yaani Fadlu hajui kuwa Yanga ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania imeshiriki mashindano ya kimataifa kuliko timu yoyote. Kwa utoto wake anaziba nembo ya nchi hii. Nembo ile ina vitu viwili. Ya kwanza, nembo ya Yanga ina ramani ya Afrika, ambao ukiziba hivi maana yake unaiziba Afrika asionekane yeye ambaye yupo ndani yake. Nembo ya Yanga ina mwenge ya uhuru, mwenge wa uhuru wa nchi, ambao kazi yake ni kubwa kumulika maadui ndani na nje ya nchi, kuonesha nchi hii iko huru. Yaani Fadlu anaziba uhuru wa nchi hii na nyie mmekaa kimya. Nembo hii, nembo ina thamani kubwa kuliko nembo yoyote ya vilabu vyote barani Afrika. Ndio klabu pekee ina ramani ya Afrika. Afrika yote timu yao ni Yanga Sports Club, ndio maana kuna ramani ya Afrika
kwenye logo ya Yanga kuna ramani ya Afrika.
kwenye nembo ya Yanga. Njoo, njoo mwananchi, njoo. Njoo. Ile hapa iko hapa. Hii umeona hii? Ramani ya nini? Ya Afrika. Katikati kuna mwenge wa uhuru wa nchi hii. Inamulika Afrika nzima. Maadui ambao ya kutushambulia sisi kama Yanga ndo kazi yetu kuwazuia. Fadlu anaonyesha utoto na ziba nembo ya Afrika. Nimemwambia, nimempa masaa 48 siku mbili. Aombe radhi. Haombe radhi kwa vilabu vyote barani Afrika. Kwa sababu hata Simba akiwemo. Kwa sababu baba wao ni nani? Ni Yanga Sports Club. Haombe radhi kwa mpira wa nchi hii, na waombe radhi manake ni nchi, kwa sababu nembo ya Yanga hapa inatangaza nchi, inatangaza na Afrika.
Kitendo kimekuuma sana kile cha Fadlu mwalimu.
Kimeniuma, sio kitu tumetuma sisi. Kimeuma Waafrika wote na kimeuma wapenda nini, mpenda michezo na Watanzania wote. Haiwezekani unaenda kuomba picha alafu wewe unaziba nembo ya nchi. Mbona nembo ya JSM hajaziba?
Bwana sawa, tumezungumza mengi sana ya kimichezo hapa na mwalimu Yanga kuhusiana na yale yote ambayo amechukua nafasi.
Kibu Denis umemwona?
Mwalimu Kwamba akaenda wapi Kibu?
Kibu Denis. Kwanza ile swali moja hujafanya.
Kiswali gani ile ndugu yangu? Lile la lipi ile?
Wasio Labda Hamisi.
Abdalla Hamisi hivi.
Sikiza mdogo wangu.
Sawa.
Ene Singano mdogo wangu. Utafanya makosa makubwa maishani mwako kama utashindwa kuwatetea wazao wa nchi hii. Abdalla Hamisi ana mkataba na Makolo miaka hii, hawajamvunjia mkataba, hawajamwambia ameondoka, hawajampa mishahara.
Miaka miwili. Hajampa mshahara.
Kama mzao wa nchi hii ananyanyaswa katika ardhi yake, wageni itakuwaje? Nimekupa homework mdogo wangu.
Sahihi.
Nenda kwa msemaji wao, nenda kwa viongozi wao, kwa muulize Abdalla Hamisi yuko wapi?
Mwalimu, Simba kuna mchezaji anaitwa Abdalla Hamisi.
Abdalla Hamisi anavaa jezi namba 8. Kuna usajili wa kumwacha hayupo, kutoka kwa mkopo hayupo, na mazoezini wanamwambia asiende. Viongozi wa Simba waje mbele wamwambie Abdalla Hamisi yuko wapi. Haiwezekani.
Na mashabiki wa Simba leo ukiwauliza wanaweza wakawa wamemsahau mwalimu.
Ndio kaulize. Mimi nimekupa wewe mamlaka na heshima. Hii utengeneze heshima katika nchi. Ernest Singano mwandishi bora katika nchi. Karibu wewe jambo. Achana Kibu Denis kwa sababu Kibu Denis ni mkubwa kuliko Simba.
Na Kibu kuna taarifa kwamba amepanda ndege.
Ndio. Kibu Denis ni mkubwa. Aliondoka kwenda Norway, akarudi katika za Tanzania, wakasema atamchukulia hatua. Uongo kweli?
Sahihi.
Walimchukulia hatua.
Hatua haijachukuliwa.
Ndio kwanza kule Simba Day wakampigia makofi na akacheza mechi. Jambo lake likali leo ameenda Afrika Kusini bila ruhusa.
Limeisha. Mwalimu, Kibu ameenda Afrika.
Na rudia tena, ameenda Afrika Kusini bila ruhusa. Yupo kule, kadanganya yuko wapi? Marekani. Ni mkubwa. Yaani Simba wanamnyenyekea Kibu Denis. Kibu Denis anaamua anachokitaka yeye ndani ya Simba.
Tumalizie kwa ile Abdalla Hamisi mwalimu, tufunge mjadala wetu ambao tumeanzia mwanzo mpaka hivi sasa.